Miwani kidogo. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 35. 30, nafikiri ni 31 mpaka 35. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili ya yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga? Narudia, nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, dhiki au shida, adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuitikie basi.
Amina.
Hatuko hapa, hatuko kwenye shamba kwamba tunalima. Muwe mnaitikia.
Amen.
Ukiambiwa Bwana asifiwe sema amen.
Amina.
Usikae kama unapita, maana inaonekana hauko tayari. Haleluya.
Amina.
Nilete salamu hizi. Huyo nani anaitwa nani huyo?
Asidia.
Asidia anawasalimia katika jina la Yesu. Alisema nisaidie kanisa. Na ameahidi mwezi wa ngapi?
Kwanza.
Anasema huku siwezi, narudi Penueli mimi kanisani kwangu. Nikamuuliza vipi? Ukasema mchungaji, kumbe sisi hatuna michango. Ile nafika tu. Kuna milioni 50 natakiwa kanisani. Mimi nikapangiwa 60,000. Mchungaji ananiambia unazo huna 60. Nikamuuliza ulifanyaje? Mwisho nimezimaliza juzi, nimelipa, tutafanyaje? Nikamwambia umeona? Umeona? Nikamuuliza ni lini ulisikia mchungaji kanisani kwako ukiwa mama anatangaza mchango wa milioni 50? Sijawahi kutangaza. Lakini anasema hapana. Na kazi ziko nyingi Mwanza nakuja huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo ukiangalia kwa wepesi yanaweza yakakusaidia au yakakuathiri. Mtu yoyote kama mimi niliye na Kristo siogopi jambo lolote lile, hata Mungu akiliruhusu utalikabili.
Amina.
Na ndivyo inavyotakiwa watu wote mjue hayo. Kuna mambo wewe ukupanga kwamba unaweza kukutana nayo kwenye ibada, ukakutana nayo kwenye mahubiri, ukakutana nayo mzee wa kanisa anafundisha Sunday school. Maana yake nini? Mungu amekuandaa wewe yale mafundisho uyapokee, uyatendee kazi, kwa sababu anajua umepungukiwa sehemu fulani katika yale mafundisho.
Amina.
Ukiyapokea utaona umekuwa na amani. Usipoyapokea na uepukane na kusema hapa mzee wa kanisa amefundisha Sunday school, aliniona jana mimi nakula muhogo barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa nafundisha habari ya maadili kwamba hairuhusiwi wewe ni mtumwa wa Bwana unakula mihogo barabarani. Umeshika kitumbua maamiwa, hairuhusiwi hata kibinadamu tu. Nimevaa suti ya unanikuta nakula viazi njiani, nateremka kwenda kwa Pambino. Mtumishi wa Mungu, nisalimie hivi tu kwa sababu humu si nimechafuka, maviazi yamenichafua. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima mlielewe. Ukikaa nyumbani haikusaidii. Ukikaa umetulia nyumbani kwamba mimi nimeokoka nitakwenda Jumapili, haikusaidii. Mwenye kukuhesabia haki wewe ni Mungu aliyekuokoa wewe, sio watu wanaokuzunguka.
Amina.
Yeye ndiye anakuhesabia haki. Na Kristo yeye ndiye anayetuhukumu sisi pia.
Atakayetuhukumu kwa sababu gani? Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba akituandalia makao sisi, ili alipo na sisi twende tukakaepo.
Amina.
Sasa watu hilo jambo hawalijui. Unakosana na jirani yako, unakosana na mume wako, unakosana na mke wako, unakosana na mchungaji wako, unakosana na muumini mwenzako. Hapa hapawezi kuwa safi, kwa sababu anayeona kutoka sirini ni Mungu wa mbinguni.
Amina.
Anajua wewe Margaret unawaza nini na kwa nini unafanya hivi. Yeye Mungu ananyamaza, anasema mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya kuja kuchomwa nini? Moto. Unaweza ukafanya jambo la ajabu la kuharibu mambo ya Mungu au kujaribu wewe mwenyewe kwa utakatifu. Mungu akakunyamazia, ukaona mambo yananyooka, ukajifikirie. Kuna uwezo ameiba miaka karibu 30 hajakamatwa. Siku anapokamatwa ndio wanasema ningeacha miaka miwili ya nyuma nisingekamatwa.
Amen.
Sisi tumeokoka tunaokwenda mbinguni, yako mambo ambayo inabidi tuyapitie, upende usipende uyapitie. Saa nyingine mzee wa kanisa anasimama anasema leteni mchango, msipoleta mchango tunauza viatu. Wakasema naye amechanganyikiwa huyo, anauza viatu. Ni mafunuo na maono ya papo hapo. Haleluya! Kwamba ili tuweze kusonga mbele kwa ajili ya mchango huu lazima hawa watu tuuze viatu. Niliwaambia siku moja zamani, watu wakiwa na hofu ya Mungu, unajua tofautisha mtu wa kuwa na Mungu na mtu mwenye hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu kila jambo hata kama ataliona na kwenda kumkwaza, anatenda, anamwambia Mungu nisaidie, Mungu niponye, Mungu mimi ni mtu wako, ili umeliruhusu lipite kwangu, linaruhusiwa kupita kwako. Kwa sababu gani? Mungu analiruhusu akupime imani yako ya uokovu wako, muda uliokaa kwenye wokovu, ili iwe nini? Bwana Yesu atusaidie. Amesema ni nani atakayetuhukumu? Ni Kristo. Alafu tofauti na hayo anatuombea. Ukisoma kule kwa Warumi kule, Roho Mtakatifu pia anatuombea kiasi cha kutotamkwa, na anaugua, lakini bado na Yesu anatuombea. Bado na wewe unajiombea. Bado kuna majirani wanakuombea. Bado kuna washirika wenzako wanakuombea. Bado usifikiri wewe unajilinda mwenyewe, na ndiyo maana tunawaambia waombeeni sana watumishi wa Mungu. Ukiniombea wewe napata baraka, ukiniombea wewe nitakwenda katika mstari, ukiniombea wewe napata neema ya kutulia, hofu ya Mungu inakuwa ndani yangu, natembea pamoja na Mungu wangu. Nisiwe mtu wa kukuhubiria wewe alafu niwe mtu wa kukataliwa. Na mimi utakatifu unanihusu, na mimi kila kitu cha Mungu kinanihusu, ila kila mmoja amepewa sehemu yake. Uokovu wako sio wa huyu wala wa huyu sio wa huyu, it's not uniform.
Amen.
Kila mmoja hapa amepokea kutoka kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akasema ni nani? Kitu gani kikutenge wewe? Au nikwambie kichwa cha habari basi andika hivi: nani wa kukutenga na upendo wa Kristo? Nani wa kukutenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niwaambie kwamba mtu anaingia ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anaweza akaacha ibada akaangalia mpira. Halo?
Amen.
Mtu anaweza akaacha ibada akaenda kwenye mambo yake. Hiyo ibada unayoiacha kwenda kwenye sehemu ambazo sio muhimu, Kristo anakuangalia. Kristo anasema ni mtu gani huyu? Ukikutana na jambo kama hilo hapa leo, hiyo ndio nafasi ya kukuondoa kwenye kitu kinachokupa matatizo. Ukisoma anasema jambo ninalopenda kulifanya mimi au kulitenda silitendi, lile ambalo sitaki kulitenda ndilo ninalolitenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inafika sehemu nyingine Mungu anakuacha ujiendeshe, ujikemee wewe mwenyewe. Yaani hata ukiamua kwamba leo mimi ngoja nikanywe pombe, ukanywe wewe, lakini ipo siku ambayo Mungu amekuwekea Kwamba wewe lazima ufuate mambo ya Mungu, lazima ufuate utaratibu wa Mungu. Nilikwambia kuwa hakuna nafasi ya kumdanganya mtu aliyeokoka, hakuna nafasi ya kukuhubiria ili upendwe na Mungu. Wewe mwenyewe chukua hatua ya Mungu, ujizatiti, uyatende yaliyo ya Mungu. Ukiona mahali hujafanya vizuri, maana yako unahitaji kutengeneza.
Amina.
Fanya vizuri na Mungu, tengeneze. Lakini usema huyu mzee wa kanisa hapa amenipiga kweli kweli. Hajakupiga. Kumbuka tunapoandaa mahubiri hatujui shida za watu. Unamwambia Mungu, naomba ujumbe kwa siku ya leo.
Amen.
Anaweza akaibuka na ujumbe ukashangaa. Kama wewe ni wa Mungu utauzatiti na kuufanyia kazi. Kama sio wa Mungu utabaki kulalamika. Haleluya. Na kinachoumiza watu wa Mungu wasibarikiwe, wasitende sawa sawa na Bwana ni malalamishi, kulalamika kwa wazi au kwa chini. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuwa na malalamishi mengi. Haleluya.
Amina.
Yule binti wetu nafikiri atakuwa amesafiri, nilisahau kidogo. Kuna mshirika wetu amefiwa na kaka yake. Kuna mtoto wa mchungaji amefariki Igate. Yule binti mweupe anatokeaga kule.
Amina.
Mtoto wa mchungaji Akiba Simon nafikiri atakuwa amesafiri kwa sababu kaka yake alifariki juzi na amezikwa jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fia Igate kule Geita. Unaona? Unabaki wewe usitengeneze. Unabaki wewe usifanye. Kumbuka kila jambo lina mwanzo na mwisho, ila kuna jambo ambalo halina mwanzo wala mwisho, kwamba linaishia hapa. Yesu peke yake ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kuna mambo ambayo tunatengeneza yana mwisho.
Ndio.
Yeye Biblia inasema hana mwisho. Haya tunayotengeneza hapa duniani yana mwisho. Inabidi saa nyingine ujiulize, kwa nini ninakaa naumwa namaliza miezi miwili siumwi, ukija watatu naumwa. Lazima ujiulize ni kwa nini mimi kichwa kinauma tu. Inawezekana kichwa kuumwa kichwa sio dhambi. Inawezekana labda kunahitaji vipimo ili waangalie kichwa chako kina nini. Kuna watu wengi wanasema mimi siwezi kupimwa na muamini Mungu. Kapimwe.
Amina.
Madaktari wapo kwa ajili ya wewe, wapo kwa ajili ya watu binadamu.
Amina.
Daktari hazuii kifo isipokuwa anatimiza taratibu katika afya ya mwili wako. Kapime. Mimi namwamini Mungu katika yote. Nani asiyemwamini Mungu katika yote? Haleluya.
Amen.
Kuna sehemu nyingine kuna gap, ukiacha gap lazima ukumbane na. Ngoja niwaambie, si wangapi mmeokoka? Naongea na watu ambao wameokoka mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka kujua wakati Yesu anakwenda anamtaka Yohana ambatize, alikataa Yohana kwamba mimi mwana mkubwa siwezi kukubatiza. Yesu akamwambia, usiponibatiza mimi huna shirika na mimi. Nimekwambia mimi, hujasema wewe kunibatiza, nenda ukanibatiza. Haleluya.
Amen.
Hivi wakati Yohana amembatiza nani?
Yes.
Amen. Kilitokea kitu gani? Si ni wana Injili, wana Biblia, wanazuoni. Kilitokea nini? Alikuja huwa mfano wa Roho Mtakatifu, akasema, akaongea maneno ya kwamba msikilie, huyu ni mwanangu mpendwa ninayopendezwa naye, msikilize huyo. Haleluya. Hata Mungu atakwambia, Mama Doi, wewe ni mwanangu mpendwa, nenda hivi. Aweza akasimama Yesu akasema, kupitia mahubiri na mafundisho utajua unapendwa na Bwana. Unajipima mwenyewe, unajiangalia kwenye kioo, unasema mimi napendwa na Bwana.
Amina.
Alipomaliza nikaa, akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani siku 40. Lakini shetani hakumfuata huko. Kukaa kanisani sio kwamba shetani hawezi kufuata. Kuokoka sio kwamba hawezi kufuata. Kama alikuwa na ujasiri wa kumfuata Yesu nyikani kule ambapo alikuwa anafanya maombi, tena anafika anahojiana naye maswali, atashindwa Wewe ambaye hutaki kuja ibadani, atashindwa kukupata wewe ambaye hutaki kutoa mchango, atashindwa kukupata wewe ambaye hutaki kufanya mambo yote ya Mungu.
Amina.
Salimuuliza maswali. Wewe kama ni mwana wa Mungu, jitupe. Wewe kama ni mwana wa Mungu. Yesu kwa sababu ni Mungu alijibu maswali hayo. Hivi shetani alimwacha, si ndio alimwacha shetani, si alitoka? Alitoka kijumla. Biblia inasema akamwacha kwa muda. Usipojizatiti, mtu wa Mungu uliyeokoka, shetani hatakuacha. Anaenda kwa muda, anarudi, akikuta umefungua milango unanungunika, umefungua milango unatukana, umefungua milango unafanya yasiyofaa, anaingia moja kwa moja. Ulikuwa unaumwa tumbo, unaumwa kichwa. Ulikuwa unaumwa kichwa, mgongo utakuuma. Ulikuwa unaumwa mgongo, inakuja sijui maduirui, sijui manigani. Jambo la msingi ni kitu gani wewe kikuachanishe na Mungu wako, usiyatende yaliyo ya Mungu. Saa nyingine Mungu anatuponya pasipo maombi, kwa tabia na matendo yako. Hata ukiwa nyumbani, Bwana atakuponya, Bwana atakusaidia. Mwambie Mungu, una haja na mimi. Mungu nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu niokoe. Sio lazima ufanye mambo mengine. Mungu wetu anatujua, amekufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo msalabani alipigwa sio kwa ajili ya Mungu na Roho, alipigwa kwa ajili yako mimi na mimi na wewe, ili tupate kuokolewa twende mbinguni salama. Mwingine anasema ndio hayo unapata wapi Kiswahili hapa? Tutaenda mbinguni lakini tumechoka. Mtu anayekwenda mbinguni anachokaje? Tutafika lakini tumechoka. Biblia gani inakuambia kwamba mtakuja mbinguni mmechoka? Tutakwenda mbinguni tukiwa mashujaa.
Mm.
Tutakwenda mbinguni tukiwa tumejiandaa ili tunyakuliwe.
Mm.
Tukishafika kule hakuna cha kuulizwa na polisi. Kama unavyofika Uganda, sema sasa wagonjwa bado, ni jumla moja kwa moja, unatembea unastambari, hakuna cha kusema fulani nilimchukia. Ukipata gepo la kwenda mbinguni ujue Bwana ametengeneza, na ndiyo maana akatoa angalizo ili sisi tujue, wapendwa, ili sisi tujue. Akasema siku hizi kwa ajili ya wateule zimefupishwa. Nawe bado unazubaa, bado unashangaa shangaa. Hebu jizatiti, hata kama itakuwa mlimani, hata kama itakuwa kwenye meli, Yesu akukute unakesha.
Amina.
Ziki. Mimi sina nguo. Mimi sina nguo. Siwezi kwenda kanisani. Mimi nguo zinanifanya nisimwabudu Bwana. Amesema hapa, maana yake huna nguo za kustiri wewe. Akasema sehemu nyingine dhiki ziko dhiki. Wangapi wamekumbana na dhiki hapa? Mimi huwa natafakari habari ya dhiki. Kuna dhiki ya kanisa, kuna dhiki yako binafsi, na kuna dhiki ya nchi. Dhiki unataabika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wote tunapata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata pesa lakini hatufanyi checking. Maumivu ulionayo kwa ajili ya pesa, no checking. Mama Francis hapa unaweza ukawa na 5,000 hapa ikakutesa. Pesa ni yako lakini inakutesa. Halo.
Amen.
Neema ikikushukia, itumie neema kwa kipindi hicho.
Mm.
Hata kama yangetokea mabaya, kuna watu wanalala njaa, wanasubiri mpaka helikopta ilete mahindi, ilete unga, ndio wale. Wewe unalaa, unaingia kanisani, unalima, unapata mazao, hakuna helikopta, haulali kwenye tenti, haulali kwenye mahema ya wakimbizi. Ukitoka hapo unakwenda nyumbani kwako, unafika unapika wali, unafika unapika ugali, unafanya unachotaka. Kuna watu walishaiacha miji yao kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya vita, wako makambini, hawapati nafasi, waliacha magorofa yao, waliacha majumba yao, wako kambini.
Hakuna haja ya kusumbuka. Wewe ukitaka hata kiazi unakula. Yule hawezi kusema kesho nyinyi mnaoleta msaada mtuletee maembe. Hana nafasi hiyo, anasubiri ni buruga, anasubiri ni hayo mama vyakula ya kudondoshwa na mahelikopta, basi anapika. Atakapokwenda kulala ni kwenye hema, hakuna 6 kwa 6, hamna neti, hamna godoro. Sasa lakini ukimpelekea neno la Mungu analipokea kwa sababu amepita katika dhiki. Ukipita katika dhiki inakufundisha mambo mengi ya kumtegemea Mungu bila kumwacha.
Amina.
Leo watu wa Mungu wanasahau kwamba yako mambo lazima uyapitie,
Amina.
yako mambo lazima uende nayo. Uwasamehe rafiki waliokosea, uwasamehe watu ambao unawaona hawafai, kumbe wanafaa. Unajua magonjwa mengi ya sasa hivi yanaletwa na mastress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekaa vizuri, unasikia mtu anakuchokoza. Na wewe kinachofuata pale samehe ili uendelee kuishi vizuri. Ndio maagizo ya Mungu tu. Siwezi kubadilisha. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Anasema ziko shida pia, ametaja shida.
Amina.
Nani aliwahi kupitia shida? Wewe kupitia shida. Aidha ya kufiwa, aidha ya ugonjwa, aidha ya kudhulumiwa, shida mbalimbali umezipitia.
Amen.
Lakini ukiwa na shida hiyo umeokoka, sio sababu ya kukutenga na Kristo, sio sababu ya kuacha kumwabudu Bwana. Mtu akikukwaza, chukua hatua moja, mbili, mwendee Mungu. Leo nimekwazwa, kwa kweli sijisikii amani. Biblia inasema atakayezaliwa kwenu ni ufalme utakuwa begani mwake. Bwana wa amani, anayeleta amani sio maneno wala wewe. Mfalme wa amani uliyempokea, ndiyo amani imejaa kwake, ndiyo amani itakayokusaidia wewe, maana ni mfalme wa amani anayeingia mpaka ndani, anachokonoa chokonoa, anaangalia umeumia wapi, anaangalia unachezwa wapi au umeteswa wapi, analeta amani.
Amina.
Ni shughuli. Shida nyingi nyingi umezipitia, maisha mengi umeyapitia, lakini hakuna shida ya kukutenga na Kristo. Ukikubali shida ya kutenga na Kristo umepotea. Na shetani anakaa amevizia. Wangapi wanafahamu wewe? Ukitaka kumjua mwewe ametokea wapi, beba nyama kichwani alafu iache imeachama. Wala hata kutaarifu. Sasa akikukosa mara moja anakwenda anazunguka. Naichukua nyama naitupa kichwani, ngoja nishikilia. Ukiacha kichwani lazima ipitie. Sasa watu wa Mungu, shida, nina shida. Unajua fulani kanikwaza. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, akaniambia mchungaji, nakuomba uje uende pale Seketule kuna mgonjwa amelazwa. So wangapi najua babake na Simon Kuzuruga yule. Baba, si ni baba yake na Grace Tito mkubwa, si mdogo, si ni mjomba wake. Babake na Baba Lili. Si umezipata habari? Ni mgonjwa sana. Ameshapata stroke. Jana tu hiyo. Nikutana na Mama Maria akaniambia, mchungaji, ngoja nikwambie, tumieni maombi. Kuta moyo umepanuka. Stroke ikampiga hapa. Safi kabisa. Umemwona alipoishi? Kisha kabisa. Lakini wewe upo unacheza cheza. Ni hivi wapendwa, shida ikikupata ndio utaijua shida ni nini. Unakula, unashiba, haujui kinachoendelea. Kuna watu wanateseka mateso makubwa ambayo wewe kila siku unasema namshukuru Mungu, Mungu umenilinda, Mungu. Tukiongea shukrani utagombana. Lakini ni muhimu tumshukuru Mungu, Mama Yese.
Amina.
Tumshukuru Mungu kabisa. Baba, mimi nilikuwa na mama mchungaji, nilikwenda mbugani mpaka nikatoka ndugu yangu.
Imetepeta. Watu unavyoona watu wanavyohangaika, unaona mtu anahangaika hapo, mwingine anakata roho na muangalia akasema, mimi Mungu nimefanya jambo jipi la kukufurahisha wewe mpaka nipate uhai wa leo na kesho. Shida, ukipata shida isikutenganishe na Mungu wako, wala isikutenganishe na mtu yoyote,
Amina.
wala isikufanye uchukie Mungu. Maana inawezekana ukakosana na mtu ukamchukia Mungu, hujasaidia chochote. Haleluya. Mimi wana desturi moja, nikikwazwa na mtu namfuata, Bwana naomba unisamehe, naona uko vizuri na mimi, naomba unisamehe hata kama amenikosea. Utaisikia amani. Yohana anambia muwe na amani, pendaneni. Muwe. Inawezekana unasali hapa Penueli na sali na Bwana Hemaya, lakini hatusalimiani. Hata nikikusalimia na kusalimia kwa shingo upande. Hebu tuondoe conflict moyoni mwako, umpe mtu mkono, msalimie vizuri, ili wewe uonekane ni mtu wa Mungu.
Amina.
Shida zisikutenganishe na upendo wa Bwana, zisikufanye wewe uwe ni mtu ambaye mimi fulani alishanikosea, ulishamweka kifuani, hata ukivaa nguo ukapendeza, yule mtu anaimba.
Mm.
Niliwahi kuambia mama mmoja alitoa mimba akaua mtoto wake huko Magu. Kilichofuata, akienda bafuni anakutana na sura ya ile mtoto aliyemuua. Akienda sijui kuoga, akienda kulala anakutana na ile sura, mpaka alipokubali kumpa maisha yake Bwana Yesu, ili Yesu ashughulike na shida. Tatizo wewe unataka ushughulike na tatizo lako kama wewe unataka ushughulike na shida, utaziweza tena. Ukitaka kuzishughulikia na kuzimaliza kwa jaziba, utaongeza na shida zingine ambazo ukuwa nazo. Mtwike Yesu, mwambie Bwana, mimi sina adui, maadui wangu wawe maadui wako. Utaishi bila vikwazo, utasoma neno la Mungu litakupa maarifa, na Mungu akijua umepotea ataleta neno la msaada ili akusaidie. Ukisikia na kukubali na kutii, utakuwa mtoto wake. Ukikataa, yeye anakataa. Sisi hilo na watoto wangu.
Amina.
Usifikiri tuko hapa kwa hasara. Tunapeana mikakati ya kwenda hapa.
Mbinguni.
Unaweza mzee Yesu kakaa nyumbani. Ngoja niwaambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kukaa na mume wako ukashtukia, na mke wako ukashtukia. Mmechakaa pale, mmechakaa. Mlikuwa mmekaa tu mmekula pamoja, ukasikia hii imetokea tafrani. Unatakiwa uwe na hekima na maarifa. Ikatokea kabisa mlikuwa mnabadilishana mawazo Sasa vipi mnapanga na mipango, kijana wetu tumwezeshe hivi, binti yetu, ukashtukia. Maneno gani hayo? Mimi nimeshakuona siku nyingi. Tena wewe ndio unayemtesa. Ningejua nisingeolewa na wewe, ningejua nisingekuoa wewe. Sasa mtu ana wajukuu, unatamani kumuoa lini? Ulishamuoa imetoka, ulishaolewa imetoka. Haleluya. Na ndiyo maana mtu aliye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mmeolewa? Wangapi wanawapenda wakwe zao? Wangapi hawawapendi? Huwezi kunyoosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Ukiwapenda wa ukweni kwako, umejipatia nafasi nzuri. Ukimpenda mama mkwe, wengine wanasema mimi siwezi kukaa na mama mkwe. Mimi usidanganyike, haya ni mawazo ya wapotofu.
Amina.
Kaa naye, mlishe ikiwezekana, siku mnanunua nguo na yeye unamnunulia anavaa.
Amina.
Amekuomba papai mpe, ameomba nyama leo ni kwaka na namba ya ngoja karasato. Kama unaenda nenda pale, utasikia moyo wako unafanya shida, muelewi.
Amina.
Mtu akitaja kitu anacho, ukimwambia sina, moyo wake unajeruhika, anajeruhika.
Amen. Amina.
Amen.
Lakini kuletea utasikia na kamoyo huko. Ene alinangu ili waone. Haebile pye n'abana bane.
Utajijengea tabia nzuri, utajijengea maarifa mazuri.
Mm.
Sasa ukweli na kwenyewe shida, mawifi ndio hampatani, mashemeji ndio vijembe, kila siku mnapeana mifano hai, mifano hai unaijua? Basi unaijua mifano hai?
Amina.
Kila saa mnasuguana. Ukitaka uwe mjinga, nyenyekea kwa mawifi. Wakuone wewe mjinga, lakini wewe utapasua. Saa nyingine unaamka mama Yesu hapo, kama una wifi yako yuko, umejisikia unakaa, unapitia kapea kamoja ka kitenge. Wifi, nimeona nikubariki. Utasema mno. Kipindi hiki si nyinyi mnajua haya mavuno. Watu akija ukamsalimu yeye, ukimpa maji akaoga, akala na wali, akalala pazuri, ataenda anatangaza huko. Nashikira mambati akosha kakalia.
Mm.
Kwani anaki kwa? Maana yake ulimchumbia.
Amina.
Sasa wewe rafiki yako wifi ni kama mkate usio na siagi. Kama ni wifi nitakuja nilione siku moja. Hili ni shemeji langu, hili linakula mno, anakula mno vipi afanyeje? Naye labda inawezekana bandama yake ni kubwa. Sasa mwenye kabandama kahivi utamlinganisha mwenye bandama kubwa kule. Lazima tufanye hivyo. Utajiona shida zote, hata kama shida zipo zinaisha. Haleluya.
Amen.
Utaona mambo yanaisha. Wewe usiangalie hivi mara hujawahi kuona mara umekaa na mama Jessica, mama nani? Mama Doro. Mkakaa, kiwango naona mwakani tujenge nyumba. Mwakani tuongeze hapa nini na nini. Ghafla ukasikia shetani ameingilia kati. Lakini wewe si unasemaga tu maneno. Uliwahi kujenga wapi? Tayari. Tayari shetani. Ukianza kulifuatilia, ina maana hii sio nyumba niliyojenga hii. Ni nini? Mnaanza kulimana kulimana, ikifika pale ila unaenda chumbani kwa hutamwambia, maana ni aibu. Ila hapa nimekosea majibu yako haya. Ngoja yule mwanamke ni. Sio kwamba vitenge wanavyonunua waume zenu vyote ni vya upendo, kingine ni kufuta makosa yale aliyoyafanya ili usahau. Simpigie Bwana makofi. Ni kufuta tu.
Amina.
Halo.
Amen.
Wapendeni.
Amina.
Shida zifanye. Amesema neno lingine hapa. Adha. Wangapi wanafahamu adha? Kuna adha zinakuja kila mara, hivi mara hivi mara adha zinakupata. Kuna wengine hapa toka wameokoka hawasalimiani na mawifi zao, hawasalimiani na mashemeji zao. Na umeokoka. Nikwambie njia rahisi. Njia wapende wote wa pande mbili. Sio, unanielewa?
Amen.
Mpende mama, pende na upande wa mume wako, pende na upande wa mke wako. Utakuja uone furaha iliyopo. Na ndio maana unakuta mwingine anatuombea, anaomba. Mimi si mama mchungaji yuko hapa. Hebu huyu hapo. Unamfahamu Izarudi? Si unamjua? Anamjua Mwizarubi. Jamani, wangapi wanamfahamu Mwizarubi hapa? Yule alisema mimi nikipata pesa. Nafikiri mnamuonaga kwenye masemina na washuhudiaga wote wanaohudhuria. Anasema na yule baba amewajengea ndugu zake wote na upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Amewajengea wasio na kazi, amewatafutia kazi. Wengine Ukerewe, ni Mkerewe, amejenga, anafika anamjengea nyumba. Wanamsema vizuri. Leo hata apate shida hakuna mtu atakayesema ah, ngoja nipate shida. Kuna wengine wanakuvizia upate shida uone.
Mm.
Huyu tena Mungu ungemchukua hapa haraka sana. Wanafanya na hivi miguu. Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule wa Masanza Kona yule? Anaimbaga ile Msukuma yule. Consolata, sio anaitwa nani?
Okay.
Jamani hamjui. Unajua kama unakijua kitu kanyamaza ni dhambi. Anaitwa nani yule mama doi yule wa Budala nani?
Mwanarunduma.
Urunduma. Urunduma si Urunduma.
Mwanarunduma.
Unaona anamwambia, wewe nafikiri mnasikilizaga hizo nyimbo.
Ipo. Mm.
Sio kosa. Unajua kuna watu wengine mlishaokoka mkapitiliza. Ziko nyimbo zingine zinafundisha.
Amina.
Ziko nyimbo nyingine zina jerena mahane.
Amen.
Sasa ukuta mchungaji anasikiliza mwanarundu, nimsikilize nani? Shetani. Yako mambo nayapata pale napoandaa ujumbe na kuwepo mifano hai.
Amina.
Yuko mwingine yule sio anaitwa nani nani, wote hao wanaimba wazuri sana. Lakini sasa nyimbo za Saida Karoli zina mipasho. Mara nseni, mara kalanga, mara sijui nini nini. Zina mipasho, lakini kuna waimbaji wa kimungu wanaimba nyimbo unaosikiliza. Lakini msanii wa kibongo nyimbo zao zinateleza kama uyoga. Huwezi kusikiliza kitu. Hamna ujumbe huo. Nikamate, nikamkamata, nikatoka, nitoke vipi? Haya. Utoke vipi? Ulitoka nyumbani ulitokaje? Ulipitia kwenye mlango. Sasa unauliza watu utoke vipi, utoke wapi? Sijui nini nini huko, ninaona inanichana,
Sana enzi zako hizo kwa nasa.
alafu anainama.
Eh.
Msanii si ndio wanavyoimba sasa hivi, hata wanakuwa hamjaona.
Zanongo.
Hebu yafuatilia uone huko huko huko. Anaimba mpaka na ile nini mnaita melody ile ya kupiga kabisa. Ni za kina Diamond. Yeye nikamuona. Alafu uona yangana yeah, alilapo hapa, alilapo Yesu. Yesu aliimba
Yes.
Nikamuona Yesu amekaa pembeni, akamfuata Yuda, akamkamatisha tonge. Alipofanya hivi, akaruka kama kichaa, kandege kale mna. Ni maneno ya Mungu au tumerudi tena kwenye nyamusu?
Kinongo.
Akamkamata, akatoka vipi? Akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Mwingine msanii, msanii wa Injili, viazi vya Mbeya, Yesu Kristo, viazi vya Mbeya ni vitamu sana ukivila. Viazi vya Mbeya.
Ah.
Nyie imbeni nyimbo hizo zote zitapata utukufu wa Bwana.
Amina.
Acheni nayo. Hata huko mnako kwenda huko. Mwingine Bwana nimewaita. Hawana hata nyimbo kule. Eti anasema anakwaya kujitegemea, anaimba nyimbo zetu za kitabuni. Unapoteza muda wa watu. Sasa si nyimbo tunaziimba wote.
Amen.
Eti ndio kwaya yake hiyo. Mwimbaji binafsi. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walinene lako. Imba nyimbo zako, sio
Amen.
Amina.
hizo.
Amen.
Shida isikupeleke tabu, adha isikupeleke kwenye shida. Wengine wanaimba si kwa kumtukuza Bwana, wanaimba ili wafanye biashara.
Mm.
Hamjawasikia? Hey. Umeimba ule wimbo mimi siusikilizi tena. Nitakuwa naimba mimi mwenyewe. Mwamba wenye imara. Kuna binti mmoja ameimba ule wimbo. Mwamba wenye imara, kwako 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 nitajificha.
Kwako anacheka.
Naharibu mambo ya Mungu. Kwani ukiimba roho ashuki? Hapo watu wanaimba, unaweza kusikia mtu anaimba roho anashuka.
Amen.
Amina.
Kwani ukuona ibada ya Jumapili wewe?
Amen.
Watu tuache hapo wananena. Mtu mwingine anasema mchungaji, mnamtoa wa nini? Kwani mkavu kama wewe, acha aendelee kunena kwa lugha mpaka hapo Bwana anasema nyibuka.
Amina.
Ngoja mwingine anarusha mikono hivi. Unamwangalia na wewe inga unyoshe mikono ili Bwana ashuke juu yako, ili Bwana atende miujiza juu yako. Utaona kanisa la Bwana linasafika, utaona kanisa la Bwana watu wanaimba haleluya, hawana ila, hawana mipango mingine, Akasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna ya kuwakwaza.
Ndio.
Tujitahidi Baba, tufufue ibada zetu, tusifu na kuabudu, tumuombe Mungu.
Amina.
Fuatilia wewe kama ni mtu wa Mungu, yatende yaliyo ya Mungu. Una rafiki yako, yaani pendaneni, mtembeleane. Sasa utamtembelea mtu hayuko moyoni mwako, si mpaka aingie moyoni mwako ndio mtembelee?
Amina.
Mpaka unapata jana kule, namshukuru Mungu, zilitolewa nguo na kanisa pale mishoni tulipokuwa, suti wachungaji wakachukua, zilikuwa kuongoza kina mama wachungaji, lakini tukatoa angalizo wachukue watu ambao wana mahitaji. So mimi mchungaji mtu nakaunda sura, mimi nataka nijipange forward.
Amina.
Hiyo hiyo. Upendo wa zamani Mama Doi, unaona mtu, mimi mtu aliwahi kunivulia kiatu. Unafika mtu anakuvulia. Sasa hata wakikupa una shukrani.
Amina.
Unabaki unaishika. Huyu alikuwa amechanganyikiwa na huyu. Anajipendekeza. Mfanye vitu vya namna hiyo, mtaona Roho Mtakatifu anarudi.
Mm.
Kwa sasa hivi unaota ndoto za ajabu.
Mm.
Hakuna ndoto ya kimungu unaota. Unaota unazama kwenye maji, unaota si umepigwa na baiskeli. Hakuna kwamba umeota unaenda mbinguni, umeota mama fulani anafanya sio pasa ili ukamsaidie. Haleluya! Na wewe ukionyeshwa maono unafanya naye. Kanisa la Bwana hamtaona nguvu za giza zinafanya kazi kama watu watapendana, wakanena nia moja, wakafuatana, wakasema mimi ninahitaji wakati huu nifanye nini? Haleluya!
Amina.
Sasa hao waliojifungua hawa, sisi tuna madeni. Usisubiri akina mama hiyo, huo ni mwano. Ngoja tuende akina mama, kesho tutamtembelea Ana, tunakwenda kwa mke wa Emaya. Tafuta hata kitenge, tafuta hata sukari kilo moja. Huo ndio upendo. Unafika pale, usifike tena. Unaweza ukapeleka sukari yale ukaleta shida. Unajua mama fulani alikuwa anasema hutajifungua. Acha uongo. Acha kabisa. Nenda kilichokupeleka ukakifanye hicho. Mpe sukari, piga maombi, Mungu akubariki. Unatoka unaenda. Unakaa kitenge kako, fika umpe, ondoka. Hayo ndio tunataka tuyarudishe kwa watu wa Mungu. Sio unafika pale, nimekuja kusalimia. Umejifunga katoto kazuri. Basi kanaitwa kanani? Anakuambia ungekaita fulani. Wewe sio muita majina. Ungekaita fulani wewe. Kwani ana wazazi? Amen.
Amen.
Mwingine alijifungaga mtoto wa kwanza. Akaniambia huyu mtoto nimemuita mchungaji Lutta. Akamwambia kaite jina la baba yake. Babu yake, muite jina la babu yake. Kwa sababu ni wa kwanza. Wako akina Joshua, wako akina Chale, haleluya.
Mm.
Mangala alizaaga mtoto mmoja, unamfahamu yule Chale, alimuita jina la mchungaji wake wako wake aliyekuwa. Sasa au labda mchungaji umefanya vibaya? Hamna, hujafanya vibaya. Anaenzi.
Amina.
Leo kama wacheza mpira wanaita watoto majina yao Mayele. Kuna watu wengi wameita watoto wao waliowazaa Mayele.
Mm. Kako.
Wala hata Mayele hamjui.
Na mwingine kwa anaitwa Nixon.
Wapo hapa, nenda, kwani hawapo?
Wapo.
Wapo wameita majina haya. Kuna watu wameita watoto Mkapa, Nyerere, na hawana shida. Mkikaa nyumbani kwa upendo wa namna hii, baraka za Bwana zikashuka. Nakwambia mzee Yesu, sasa hivi tu watu wananawiri wote, watu watakuwa elfu moja, hakuna atakayekuwa mhitaji. Tunakuwa wahitaji kwa sababu mwingine anamuombea mwingine mabaya. Tuache,
Amina.
tutembee pamoja.
Mm.
Kama ni maombi tuombe, kama ni kutoa tumtolee Bwana, kama ni nini tufanye kwa pamoja na kwa umoja.
Amina.
Utaona kanisa la Bwana linaenda, watu watasema heri mahali pale. Lakini wewe umpendi fulani, wewe shema akija kuambia nimekufuata, fanya hivi, no, usinisumbue Bwana. Sumbua kwani mimi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Silimwambia mzee Yesu, usiwafuate watu. Leo kwa mchungaji ni uzalishaji. Leo kwa mchungaji hakuna mafuta. Leo kwa mchungaji Jiandaeni. Ukinikuta njiani mtu ana fyumu, ana fyumu, kwa sababu inawezekana huyu mtu unayeongea naye alishaiacha njia ya kwenda mbinguni, alishabakiza jina. Kwani huko vilabuni hakuna watu wanaitwa Johni, hakuna wakina Cecilia huko, lakini walibatizwa wakayaacha. Kuokoka ni kuendelea na uokovu mpaka Yesu anarudi, kwa sababu kanisa la Bwana halitanyakuliwa nyikani, linanyakuliwa kwa watu walioko tayari, sio jengo.
Amina.
Hata usiache. Alafu anasema upanga hauwezi kukutenganisha na Mungu. Upanga sio upanga unaoshika, maana yake mauti, mambo mengine ya kutishiwa usalama wako, mambo mengine ya kufanya. Tukimuomba Mungu, hivi watu wa zamani walifanyaje? Shadraka na Abednego na Meshaki hawakubishana na Nebukadneza. Walichokifanya, wanamjibu kwa hekima, wanamwambia sisi ni watu tunayemwabudu Mungu aliye hai, lakini hii sanamu uliyoitengeneza hatuwezi kuiabudu hata kama utatutupa kwenye tanuru la moto. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Mungu tunayemwabudu atatuokoa na tanuru hili la moto. Wakamwambia wewe mshenzi, wewe ufai, wewe ni, wakasema Mungu wao, akataja jina la Mungu. Hakuwaokoa kwa sababu tayari walishajenga imani ya kumtegemea Mungu wao. Mungu akaona watu wao wanamtegemea. Sasa hivi kwa Mungu huko, kwa shetani, na lazima ukatae mizimu. Si mnanielewa? Unaweza ukasema nimeokoka, ukang'ang'ania mizimu itakutesa. Iko mizimu ya kila namna, mizimu ya kichawi, mizimu ya mauaji, mizimu si ya vitu gani, mizimu ya ushirikina. Wewe ulishaing'ang'ania. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilimuona bwana mdogo wangu mke wake alijifungua mtoto wa kike. Alafu wakataka kumpa jina la mama mmoja. Nikawaambia huyu mama tulimfukuza kijijini hapa, akaenda huko Isimu, wakaenda wakamwona ni mchawi, unamuita jina la kichawi wewe, kanenuka. Jina kwa maelezo ni zuri, lakini tabia za huyo mtu ni mchawi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Kuna watu wengine wanarithishwa huko majumbani, kuta watu wakurithisha.
Amina.
Mimi alipokufa mama yangu, Bwana Yesu asifiwe, nataka nikwambie, wakafanya, mliona, mlikuwepo, wakanyolewa nywele wote, nilikataa mimi peke yangu.
Amen.
Sema sinyoi kipara. Oh, unajua usiponyoa hamuna litakalokuwa na liwe. Msimamo wangu nikasimama hivi. Haleluya.
Mm.
Hivi mnaowasikia wale wachawi, wangapi mnawajua wachawi? Uliwahi kumuona? Eti wanajifanya hawajawahi kuona wachawi? Shangazi yako si mchawi wewe. Eti wangapi walishaona wachawi? Hujawahi kuona mara nyingine mchawi wewe? Sungusungu wakati inakuja, si watu walifanywaje? Sio wako wanatembiwa kabisa wale kwa mchawi huyu. Wanafukuza vijijini. Na mama mmoja alisema, mimi niliwahi kuwa mazungu. Haya, maalubino. Sasa ile roho sikubali. Wala usitakubali. Wale watu ni hatari. Sio hivi, huwa wana mabawa huko. Wanarukaga tu wanapaa. Mwingine aliachwa akachelewa kwenye mji kwa John Mponeja kule huko tulipokuwa, wakamkuta yuko hapo. Si mbawa zilichukuliwa, akashindwa kupaa. Hakuna ndege inayopaa bila mabawa. Ipo? Haipo. Eti inapaa haina mabawa, inapaa kimwili mwili tu. Au hata wewe jaribu kama uyajui hayo upae hapa, au upande kwenye mti ujirushe kwamba napaa, tutakuona huko chini hapo. Wako watu, uondokane na roho hizo, mfuate Mungu. Yaani hivi ukimfuata Mungu kwa haki na ukatenda mambo yake, kuna tatizo gani mpendwa?
Unasubiri kwenda mbinguni tu, unasubiri kwenda kutenda kazi ya Bwana. Mnapofanya kule ni hivi, ukienda kinyume na Mungu shida ziishi. Ilo ulielewe, shida inatoka, shida hii inakuja hii. Lazima ufunguliwe katika maisha yako, ufunguliwe. Unaweza kuwa umejifunga wewe mwenyewe. Lazima ujitathmini, umwangalie Mungu wa mbinguni kwamba kwa nini hili nalipata, mbona sina amani? Amani yangu inaondolewa na kitu gani? Amani yangu inaondolewa na mambo gani? Lazima ujielewe ndani ya maisha yako ya kumtegemea Mungu. Usitegemee kuna watu wengine wanakutamani usiku wa leo wakule nyama. Kuna watu wanakutamani leo upoteze maisha yako.
Amina.
Haleluya! Lakini yuko Mungu anayetujua, aliyetufia, aliyepamba pale msalabani ili atukomboe na kutuepusha na yale yanayotufuata mara kwa mara. Hatuna nguvu ya kuyaweza ila kwa damu ya Yesu. Kwa Yesu tuliyemwamini ndiye anayetusaidia daima. Yesu peke yake.
Amina.
Ukimtaja mapepo yote yanatii.
Amina.
Ukimtaja watu wote wanasadiki.
Eh.
Utengeneze njia ya kuwa karibu na Mungu. Tengeneza njia ya kubadilisha tabia mbaya, utoke kwenye tabia mbaya uingie kwenye tabia nzuri.
Amina.
Lazima ujitathmini, mbona sifanye hili? Kinachonizuia nisifanye hili ni kwa nini? Ipo sababu, ipo shida, yako mambo. Lazima wewe mwenyewe ujiulize, ujitathmini. Mimi nitengwe, nimemsikia Mama Boka ananisema siwezi kutengwa na mambo haya. Mimi nitengwe, nimesikia mzee wa kanisa anatangaza watu kutoa mchango, hilo nitenge na Kristo, natafuta mchango. Dawa ya mambo yote, kama unadaiwa au unafanya ni kutekeleza kile kitu ambacho unafanya. Hivi leo tukiamua, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo tukiamua kwamba kila mmoja kwa kufanikiwa kwake mwisho wa mwezi tunakosa 20,000 kila mtu, tumeazimia Yesu yuko juu yetu, Yesu anafungua njia, tunapata kazi. Utaona watu wanamimina pesa zao na tunatenda jambo ambalo tumekusudia kulitenda, Yesu anatenda muujiza.
Amina.
Sasa leo ukitangaza habari ya pesa, watu wanaugua. Halo, watu wanaugua.
Amina.
Ukitangaza habari ya changizo, madirisha jamani, sijui nini nini, choo, watu wanaugua.
Mm.
Si.
Mm.
Na dawa ya kuugua rohoni, niliwaambia hivi, niseme niseme,
Amen.
niliwaambia hivi, kuna ukimwi wa mwili huu na kuna ukimwi wa nini? Wa kiroho. Ule wa mwili unaitwa ukimwi, lakini ule wa kiroho unaitwa ukiro, ukosefu wa kinga za kiroho.
Mm.
Mtu akikosa kinga za kiroho lazima aharibike. Ulikuwa uibi utaiba, ulikuwa usemi uongo utasema, ulikuwa uchuki watu utawachukia, ulikuwa hauna simi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Tunashindwaje sisi kufanya mambo ya Mungu na Mungu atubariki? Hakuna sio eti sasa Mungu anatubariki tunaona. Tunafanya kazi, tunatoa, tunafanya, ndipo Mungu anapitia katika baraka hizo.
Amen.
Sio kwenye hakuna. Asikudanganye mtu yoyote. Hakuna baraka zinashuka kutoka mbinguni pasipo utaratibu wa Bwana. Hakuna muujiza utaupata bila kupitia katika taratibu za Mungu.
Amina.
Mungu ametoa jinsi ya kuponywa, Mungu ametoa jinsi ya kupokea miujiza, Mungu ametoa jinsi ya kubarikiwa.
Amina.
Leo nataka ubarikiwe nje na taratibu za Mungu, hawezi kubarikiwa. Leo nataka uponywe nje ya utaratibu wa Bwana, hawezi kuponya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua tukienda mbele za Bwana lazima tuwe wanyenyekevu.
Amina.
Tusijihesabu sana kwamba tumekwisha kufika. Lazima uwe mnyenyekevu, ikiwezekana hata machozi ya kulenge kwa ile kosa ulilolitenda, umekusudia au kusudia, ya kulenge. Haleluya.
Ni kitu gani utampa kwa tatizo lipi? Uende mbele za Bwana umwambie Bwana, nimeandaa shukrani, umenifanyia 1 2 3 4 5, nakuja mbele zako Bwana, nisaidie. Ninapokuja unisaidie, unikamate kwa mkono wako ulio hodari, uniinue kwa shida nilizo nazo. Usiende mbele za Bwana kwa mazoea, kana kwamba unamwendea mwanadamu mwenzako. Mwendee Mungu, uwe askofu, uwe mchungaji, mwendee Bwana kwa unyenyekevu, mwendee Bwana kwa kumaanisha huyu ndiye anayetupa nguvu za kuhubiri, anatupa nguvu za kulima, anatupa nguvu za kutafuta pesa, anatupa nguvu za kutafuta utajiri, anatulinda na tuepusha na mikosi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua nyinyi mlikuwa mniangalie kule Muhemba. Nilikuwa nafika sehemu, si tumekutana, tunasalimiana mama Yesu hapo, nyinyi mnateremka si mnapanda. Nakaa najiuliza, hao watu Mungu awabariki sana. Hawa watu namna hii wote hawa. Mungu ni mwema. Tunahitaji kanisa la hivi.
Amina.
Tunawataka watu hivi. Tunawataka watu wenye umoja wa hivi.
Niende sasa.
Hawajali wala hawafanyi nini.
Itafika saa naweza wakaingia sasa.
Nikitokea la kutokea wamo wana nia mamoja.
Niende sasa. Ikiwezekana utakuja kutusikiliza.
Akionewa mwenzao na shetani, wanaomboleza, wanafunga, wanaomba, wanamwambia Bwana, hata kama ametenda dhambi msamehe, hata kama amekwenda kinyume, Bwana muinue, mtie nguvu. Sasa haleluya, sisi wote hao ni wahitaji, hakuna asiyehitaji. Jizatiti umalize mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumemalizia kwenye upanga. Alafu hatari. Namalizia hatari. Hatari. Wangapi waliwahi kukumbana na hatari? Uliwahi kukumbana na hatari? Na mimi niliwahi kukumbana na hatari. Na wewe uliwahi kukumbana na hatari. Unapokumbana na hatari isikutenganishe na upendo wa Kristo. Unajua Yesu anatupenda upeo. Yesu anatupenda kwa kiasi kikubwa mno ambacho hatuwezi kutamka. Leo tunatoka nyumbani, unatembea na mke wako njiani au umetangulia, umekuja katika neema ya Bwana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo ambalo unamwona mwenzako hapa ni muhitaji, ukamsaidia. Bwana atafanya kazi kwa sababu wewe sio mtu ambaye unaweza ukatengwa na jambo baya. Haliwezi kukuachanisha na Bwana. Unatembea tuko kanisani hapa, unaimba, unaomba, unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani unawaza maneno ya Mungu, kesho nitafanya vipi? Kesho kutwa nitafanya vipi? Na niliwaambia unapotaka kumsaidia mtu usimkaripie. Ukimfundisha mtu kitu usimkaripie. Fundishe kwa upole, kwa upendo, atajua. Hata sisi tulikuwa namna hivyo wa dhambi, lakini Bwana alitukomboa. Tulikuwa hatujajua, sasa tumeshajua. Hatuhitaji tena maziwa yasiyogosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji mifupa pia wengine. Wamama inafika sehemu naomboleza. Unaona uko kwenye shida, unaona uko kwenye taabu. Haleluya. Unajua mnaweza mkawa nyumbani watu wawili watatu, lakini mkakusanishwa na mtu mmoja. Kakusanisha kabisa. Narudia kusema, wajali sana watu wa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wajali. Hivi tunapita. Amen. Na mimi nilishasema, hata mke wangu anajua kwamba siku Bwana akinifanikisha, hakuna mdogo wangu atakayemwacha Maragira. Hayupo. Lazima niwasaidie. Lazima niwasaidie. Bwana ngoja afungue milango. Lazima uwasaidie. Amuinuka. Lazima wasaidie wadogo zako. Watakuheshimu na watakusema vizuri kuliko kuendelea kuishi maisha marefu. Saa nyingine wakaribishe mle chakula pamoja. Nilishawaambia pale nyumbani Maragira ulipo, siku moja wewe unatoa nafasi kwamba sasa mimi leo nataka niwabariki watoto wangu. Unatengeneza chakula pale nyumbani hata usipoita mgeni.
Unaongea na watoto wako, kama una kitu cha kuwabariki unawabariki. Saa nyingine unambeba mke wako unapeleka mjini. Hebu chagua nguo ambayo hujawahi kuichagua hapa. Si utakuwa umejiandaa. Nakwambia akitoka huko njiani moto anapopita anaona amechelewa. Kakebe gari za Kakebe anaona zimechelewa. Hata pande zinazokwenda Usagara ili awali. Atatoka kule tu anashangaa. Na wewe, na mimi, na wewe. Hata wewe siku moja unamchukua mume wako, twende mume wangu, twende huko kaone. Unafika pale unaingia kwenye duka la shati, unamna shati. Kumbe ulikuwa umenileta kunifanyia haya. Wewe ni mwanamke umewapita wote. Sio kila wakati kulalamika. Sio kila wakati kulaumu. Inafika sehemu nyingine tufanye. Mzee Yesu unatoka out siku moja, hata ukienda pale wapi wanaita Itagaduru hapo wapi ya Buyaga. Tupo tu hoteli kuna tunguruwe. Choma nyama pale unakaa. Hebu Mama Isa, hebu omba unachohitaji. Na ukijua kwamba mfuko wako umepeleka ya Buyaga, mfuko wako ya Buyaga kuna hoteli ya kuweza kula 50,000. Mimi nataka tukao. Na nyie msiagize vitu dhaifu. Agiza kitu, nasikia vitu hapo. Agiza. Fika pale, kula ukimaliza na mshukuru Mungu kwa sababu ya tendo hili sijawahi kuliona. Ukija kumuomba Mungu ataitikia. Fanyeni hivyo, kaeni na watoto wenu hata kama ni wadogo, wafundishe jinsi ya kumtolea Mungu, wafundishe jinsi ya kumcha Mungu. Kaa nao. Kuna wengine ukiomba sadaka unatukana, usitukane tu, tengeneza mazingira. Wanangu, ngoja nitatafuta sadaka nitakupa baadaye, lakini kwa siku ya leo sina, imetosha. Sina. Ona watu hela zinapatikana wapi? Hapana, hela sio za kwako, yuko mwenye hela. Wafundisheni jinsi ya kuwaheshimu watu. Sisi ndio kioo cha kuwafundisha watoto wetu. Saa nyingine nilikuwa naona ni Kanani, karuta si Kanani kale. Nilikuwa nawekea watu mikono. Upokee uzima. Kale kajuku. Pokea uzima. Nikamwona na Paulo na yeye hivyo hivyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, naombea wazazi wangu, naombea bibi yangu, naombea babu yangu, naombea baba. Kana hivi. Akitoka hapo tena atakuwa naliombea kanisa, anapanda kiwango kwa kiwango.
Amina.
Angekuwa na nani angesema naliombea ni shetani. Baba yangu aendelee kuishi vizuri. Wewe uje umsikie, hao nabii wasio wafanyaga ibada. Tena ana sauti ya juu, sio ya chini. Baba msaidie bibi yangu, msaidie babu yangu, msaidie mama P. Sasa
Baba P.
naomba hivi. Wengine wanaigiza watoto kwa jina la Yesu. Toka. Usimwambie acha wewe, acha maneno hayo. Mwambie na wewe uweke kichwa, niombee naumwa kichwa. Akikusukuma hata ashike jichoni sawa tu. Kwa jina la Yesu. Unamwekea kichwa anakuombea. Akikushika tumboni sawa. Wafundisheni. Mnasikia na nyinyi? Tunasikilizana.
Amina.
Usiwafundishe watoto wako wa kike kuvaa suruali bado wadogo, watachukua elimu ya suruali.
Amina.
Akikuwa ndio naona anatembea tumataka tumebana. Sasa nani alikwambia haya? Ulimfundisha.
Mm.
Unaendaje dukani ununue suruali wewe? Kwani nguo zimeisha? Unamtengenezea mazingira ya kutoka ibadani. Vipi ukienda wakina Kulwa na Doto ukaenda kununua tu blouse afu na tu sketi, kwanza watakataa. Watakataa. Yaani ukamchukue sijui nani hivyo hivyo vitu mnavyoviweka hivi ni elimu mnaanza wakiwa wadogo. Wenzetu wanafundisha. Kwani kuna shida gani?